Msururu wa visa vya ajali vinavyoshuhudiwa humu nchini. Muungano wa wahudumu wa matatu sasa unaomba serikali kufanya mazungumzo nao ili kupata suluhu la kudumu. Aidha, wameeleza kuwa wataendeleza juhudi zao za kuimarisha usalama barabarani ili kuzuia visa vya ajali. Kwa upande wake, rais wa wahudumu wa matatu Albert Karakacha ameeleza kuwa hawatakubali ufisadi barabarani kutoka kwa maafisa wa polisi, hasa maafisa wa NTSA ambao wanadaiwa kurejeshwa barabarani.
Tatu sasa kimejitokeza na kuapa kupinga msako wa kukamata magari ya umma barabarani, kikitaja kuwa mpango huo utaharibu na kulemaza sekta ya uchukuzi humu nchini. Hatua hii inajiri siku moja baada ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kutangaza kurejeshwa kwa maafisa wa NTSA ili kupunguza visa vya ajali barabarani. Akihutubia wanahabari hii leo, mkurugenzi wa chama hicho Patricia Mutheu ameeleza kuwa wako tayari kufanya mazungumzo na serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi ili kupata suluhu la kudumu.
We as the government, we ask the government to engage in a joint discussion with us to develop comprehensive short-term and long-term solutions, to establish national road safety campaign in partnership with NTSA and Traffic Department.
Kauli yake iliungwa mkono na rais wa chama hicho Albert Karakacha, akitoa wito kwa serikali kuwekeza katika shule za madereva humu nchini na kuomba serikali kuwapa madereva kutoka katika huduma ya vijana ya NYS.
As the Matatu Owners Association, we are not going to allow crackdowns on our roads because when you use that name crackdown, the police are misusing the name, whereby we are going to encourage corruption. And as the association, we say we will not encourage corruption. We need the government to support the issue of the driving schools, because if we have PSV driving school, we are going to create almost 1 million jobs to our young Kenyans.
Na kufuatia msururu wa visa vya ajali vinavyoshuhudiwa humu nchini, madereva kwa upande wao wameunga mkono uwepo wa NTSA barabarani, wakisema kuwa uwepo wao utaimarisha nidhamu kwa madereva wote.
Lakini sasa serikali tusaidie tu, kama ni pengine ni kuweka tu mikakati ya kuchunguza tu vile inaweza tusaidia tu yenyewe vile inachua.
NTSA wanaweza kuwa na hata sisi hata saa hii wako, eh? Lakini sisi wenyewe sisi madriver kama hatutakuwa na nidhamu, hata wakiwa hakuna vile wanaweza saidia. Nidhamu inaanza kwa driver, mheshimiwa na mkiwa kwa barabara.
NTSA inasaidia. Ikikuwa kwa barabara watu watazingatia, NTSA wakiwa kwa barabara watu watazingatia nini sheria za barabara. Inasaidia.
Haya yanajiri huku waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kwa mara nyingine akitoa hakikisho kuwa NTSA itaimarisha usalama barabarani. Madereva hawa sasa wanataka serikali kupitia huduma ya trafiki ya polisi kuingilia kati, huku wakitoa wito kwa madereva wenzao kuweka nidhamu barabarani. Nelson Mwareza, TV47, Nairobi.